Sasa labda nianze kwanza na madaktari tena na wahudumu wote wa afya mlioko hapa katika hii hospitali, lakini pia katika taifa letu zima. Ninawaomba sana muendelee kujitoa kuwahudumia wagonjwa, na hasa hawa wa kitengo hiki cha dharura ambao wengine hata wanakuja hawajitambui tena, wamepoteza fahamu. Kwa muwahudumie kwa upendo. Mtu anapokuwa mahututi kwa kweli anategemea zaidi msaada wenu na huruma ya Mungu. Kwa msiwahudumie wananchi kwa dhihaka. Tumieni lugha nzuri, na niwahakikishie kwamba Watanzania wanathamini sana huduma zenu madaktari. Ninachowaomba pia, vifaa hivi vimegharimu fedha nyingi. Siku za nyuma tulikuwa tunaweza tukahesabu ni wapi unaweza ukapata huduma na vifaa bora namna hii. Zilikuwa hospitali chache sana, Muhimbili, KCMC, sana sana Bugando. Kwa hiyo ninawasihi vifaa hivi vitunzwe, vifanyiwe matengenezo ipasavyo. Lakini vile vile mganga mkuu wa hospitali yuko wapi? Mganga mkuu wa wilaya. Huko kwingine kuna wizi wa dawa na hata vifaa. Sasa hii ni hujuma. Naomba isitokee hapa Meru. Na nawaomba watumishi wote na wananchi kuwa macho na watu wanaotuhujumu. Vifaa hivi vimepatikana kwa kodi na jasho la wananchi hawa wachapakazi wa Meru. Lazima tuhakikishe hakuna wizi wa dawa zikatoka hapa zikaenda huko kwenye hospitali za binafsi.
Wilaya ya Arumeru ndio wilaya kiongozi ya uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara katika mkoa wetu. Na wilaya hii si kwamba inalisha Arusha tu, inalisha hata mikoa ya jirani. Ukienda pale kwenye kuna sehemu hata ungepita dakika moja tu kuona jinsi karoti zinavyoondoka Arumeru kwenda Nairobi, kwenda kila sehemu Afrika Mashariki. Huwezi kuamini kama kuna kitu hiko. Achilia mazao mengine, lakini hata uwekezaji wa kilimo wa kisasa, nathubutu kusema nchini hakuna uwekezaji wa kilimo wa kisasa mkubwa kuliko ulioko Arumeru. Sijui kama nasema uongo. Lakini hata ukulima wa kawaida wa wananchi mmoja mmoja ni wa kiwango cha juu zaidi kupita maeneo mengine. Kwa hiyo wananchi hawa ni wafanyakazi. Changamoto zetu kubwa mbili, labda nikiokoa muda. Kubwa hapa barabara, kwa sababu moja tu. Wilaya nzima imezunguka Mlima Meru. Kwa hiyo kimsingi ni kama tuko kwenye miteremko. Na hiyo ndio changamoto kubwa. Barabara zetu zinahitaji mitaro na kuimarishwa zaidi. Hilo ndio kubwa. La pili ni maji. Wilaya hii ndio chanzo cha maji karibu kwa nusu ya mkoa wetu. Lakini bado kwa sababu ya nature ya jiografia ile ya miteremko ndio hilo. Kwa hiyo mimi niseme tuna changamoto nyingi bado tunapambana nazo. Tayari serikali inafanya mambo makubwa mengi, lakini tulisema hayo tu ni ya kusisitiza na tunaendelea kufanya kazi na fedha inakuja nyingi. Mheshimiwa Makamu wa Rais,